Na mama yako mahali utampata ni mgonjwa sana sana sana.
Jesus Christ.
Anaugua, mahali amelala kwa kitanda, hata anapelekwa mwenyewe kwa choo, hawezi jifikisha kwa choo.
Ako wapi? Ako wapi daktari?
Nitakuelekeza mahali mamako.
Ulizaa na babangu.
Aki babe. Bado hata we pia huwezi nihurumia after hizo kitu yote nimepitia.
Ulizaa na babangu. Hmm?
Huwezi nihurumia.
Daktari, are you kidding me?
Wako na mtoto wa miaka 3.
Huwezi jua venye nimepitia kila kitu yenye nimepitia kwa mkono ya huyo baba yako.
Ulizaa na babangu, ulizaa na babangu.
Ha? Nimepitia mambo mengi babe, aki nimepitia mambo mengi.
Haujai niambia, haujai niambia, haujai niambia.
Hey.
What a
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Simama tuende.
Aki mimi siendi huko.
Simama tuende.
Sitaki kuenda.
Usikuwe hivyo.
Aki mimi nilisema sikuji huko aki siendi.
Tuende.
Hapana, sitaki kuenda.
Simama please, please.
Mbona unakataa tusiende huko juu mimi naona mambo yenye
Please.
Hapana.
anakuzuia.
Hakuna kitu. Sitaki kuenda, hakuna mahali naenda,
Simama tuende.
Lakini Vera, yani kutoka kwanza kutusumbua hadi saa si twende, si daktari yako hapo, mbona unaogopa?
siendi. Hapana. Hapana.
Mi niko on your side na hakuna kitu mbaya itakufanyikia.
Hapana, sitaki kuenda huko.
Simama, daktari amesema kila kitu itakuwa poa.
Hapana,
Nataka
Simama babe.
siendi.
kukuashua kwamba venye unafikiriria kutakuwa hakutakuwa hivyo. Juu mimi ni daktari na hakuna kitu mbaya itakufanyikia.
Hapana.
Simama.
Vera, si usimame, tumekaribia kufika. Mbona unafanya hivyo Vera? Kwanza umekuja hapa, tukifika kwa ile barabara umekuwa ukisumbua sana. Tena umekuja hapo unakatalia kwa nini?
Sitaki kuenda.
Babe, usikuwe hivyo.
Siendi.
Simama tuende.
Sitaki kuenda huko.
Daktari amesema kila kitu itakuwa poa, hakuna kitu mbaya.
Mi niko sawa, nitamhakikishia kwamba ako sawa juu kuna mambo yenye yanamfanya asiingie katika ile nyumba yenye nyinyi mwenyewe hamwezi mkayafahamu kabla sijawaelezea.
Unasema maneno gani hiyo? Tafadhali daktari, si utusaidie.
Ni vile tukiwa kwa barabara sijataka kuwaambia, lakini kwa sasa hivi itanibidi tu niwaambie ukweli.
Aha.
Lakini venye nakwambia ukweli, usijaribu kumpiga na usijaribu kumfanyia jambo lolote juu mambo yenye yamekuwa yakifanyika yenye anakuficha usiyajue. Pia yeye mwenyewe amefungwa, alikuwa alifanyika juu yeye alifungwa akili yake. Na sasa hivi anaogopa juu ukijua hajui venye utadecide. Ndio maana anakatalia na ndio maana hataki kwenda kwa ile nyumba.
Tafadhali daktari utusaidie tu, I beg you please, please. Utuambie ni namba gani?
Juu nikiangalia katika kioo changu naona kwamba baba yako mzazi alishafukuza mama yako kwa hii nyumba.
Aha. What the fuck?
Na anajua na hajai kuambia. Mnaongeanga na yeye lakini hajai kuambia kitu kama hiyo.
My mom?
Mama yako mzazi mwenye amekuzaa alifukuzwa katika hili nyumba na haikukuwa ni kawaida afukuzwe, ilitumika ni nguvu za kiganga zenye zilitumika kwa hii nyumba.
Meaning my mom is not around.
Na mama yako mahali utampata ni mgonjwa sana sana sana.
Jesus Christ.
Anaugua, mahali amelala kwa kitanda, hata anapelekwa mwenyewe kwa choo, hawezi jifikisha kwa choo.
Ako wapi? Ako wapi daktari?
Nitakuelekeza mahali mamako ako.
Babe, sasa huwa tunaongeanga na wewe na huwezi nieleza haya maneno yote.
Eish. Kichwa inaniuma kweli.
Shida yako ni nini? My mom, eh? Mama ako wapi? Hebu ongea, hebu ongea babe, babe ongea please, usilie, usilie. Mama ako wapi? Eh? Mama ako wapi?
Nasikia kichwa inaniuma.
Acha kulia, acha kulia. Utakuwa poa. Mama ako wapi? Hebu niambie.
Nitakuelezea. Nitaeleza.
Nieleze.
Nitaeleza.
Saa ngapi? Niambie sasa.
Ilikuwa siri lakini acha nieleze.
Eh.
Nitaeleza.
Uh-huh.
Nitaeleza.
Niambie. Simama, simama unieleze ukisimama.
Nitaeleza.
Simama babe, please simama.
Mama ako ni mgonjwa, ni ukweli venye daktari amesema, ni ukweli ako.
Ako wapi? Ako wapi?
Ni mgonjwa.
Hiyo ndio maana huko unataka tuende kwa nyumba juu mama yuko.
Sio hiyo tu, mambo ni mengi sana yenye huyajui. Hiyo ni kidogo tu, hiyo hata ni jambo moja yenye nimekuambia, at least ujue venye mama yako anapitia. Bado kuna mambo mengi ambayo ya kisirisiri yenye alikuwa anakuficha usiyajue.
Wa?
Juu tukiingia katika ile nyumba tutapata baba yako ako na mwanamke mwingine mwenye wanakaa na yeye hapa kwa hili nyumba.
Na mamangu?
Mamako ni mgonjwa, nimekuambia nitakuelekeza mahali utaenda kuona mama yako. Lakini kwa sasa hivi utapata baba yako na ako na mwanamke mwingine mwenye wanakaa na yeye. Lakini juu babako alikuwa anajua unakuja, ameweza kuambia mwanamke ajifiche.
Kumaanisha huyu mwanamke ako kwa nyumba
Ako tu kwa hii nyumba lakini amejificha, atatokezea baadaye juu mimi nimeshafanya mambo yangu na ni lazima atatokezea.
na watoto wetu.
Watoto wenu walishafungwa akili, mmoja akatupiwa wenda wazimu Utapata sistako mmoja ni mwenda wazimu wa mama yako real, sister yako ameshatupiwa wenda wazimu.
Daktari, nani mtupe mwenda wazimu?
Baba yake na venye alienda kufanya hayo mambo ya kiganga, alizubaisha hawa watoto wake wenye alikuwa anakaa na wao, juu alijua kwamba hawawezi kubali yeye akae na yule mwanamke mwingine kwa hiyo nyumba.
Baba yake mzazi.
Baba yake mzazi amefanya familia yake ikae hivyo, na pia ameshafunga huyo msichana mwingine pia tutampata tu yeye kazi yake anakaanga kwa kitanda, na ikifika saa 9 ya usiku baba yako huenda yeye hufanya mapenzi na yeye kila saa 9 ya usiku, na atakangi kujua kwamba huyo ni mtoto wake.
What? Babe, babe, babe. Hebu nieleze.
Na hayo mambo yote alikuwa anajua, lakini alikuwa ameambiwa kwanza, akikuambia hali yake atakuwa kwenye hatari, ndio maana alinyamazia hayo mambo.
Hayo mambo zilianzika lini?
Hiyo ilikuwa siri. Hiyo ilikuwa siri.
Niambie tu, niambie tu.
Ni siri. Ni siri na kwangu.
Na hiyo ndio ilikuwa inasababisha asitake tukuje kwa hili nyumba.
Ni siri.
Juu hata saa hii venye tunaongea baba yako anakugojea tu kwa hamu, juu anataka kukuangamiza, ndio usiwahi fikiriria mambo ya familia yako, anataka kukutoa uhai.
My dad, my dad.
Yeah.
Are you serious?
Baba yako na mtego yenye anataka kukumaliza nayo ni juice. Utapata juice yenye itakuwa imewekwa kwa meza, na hiyo alishafanyia mambo yake, ndio kishafika akuwekee ukunywe basi. Mara tumbo useme mara tumbo inaniuma, dakika 2 hauyupo tena. Hiyo ndio ilikuwa deal yake.
Anapanga kuniua.
Alikuwa amepanga kukuua ndio usiulize mambo ya sister wako mbona wako hivyo, usiulize mbona mama yako ako hivyo. Na pia siri kubwa yenye ilifanya baba yako afanye mambo kama hayo yenye anataka kukuua ni juu hataki ujue kwamba aliweza kuzaa mtoto na bibi yako.
Ulizaa na babangu.
Eki babe. Bado hata wewe pia huwezi nihurumia after hizo kitu yote nimepitia.
Ulizaa na babangu. Hmm?
Huwezi nihurumia.
Daktari, are you kidding me?
Wako na mtoto wa miaka 3.
Huwezi jua venye nimepitia kila kitu yenye nimepitia kwa mkono ya huyo baba yako.
Ulizaa na babangu, ulizaa na babangu.
Ha? Nimepitia mambo mengi babe, aki nimepitia mambo mengi.
Haujai niambia, haujai niambia, haujai niambia.
Hey.
What the fuck? Guy, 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 guy,
Bibi
Kupenda
guy, guy.
yako hata si mbaya.
kwangu, si kwa kupenda kwangu, kwangu.
Jambo moja yenye nafaa nikuambie, bibi yako hata si mbaya. Juu nikiangalia katika kioo changu naona tu mwaka wa kwanza wenye ulienda na ukakuwa unamtumia pesa akuja afanyie baba yako hayo mambo yote, awasaidie. Ukimtumia 200K unamwambia enda ufanyie mamangu na babangu hivi na hivi, alikuwa anafuata hayo maagizo. Na ikakuwa baba yako anataka hiyo pesa isikuwe inapitia kwa mikono yake, ukuwa unamtumia yeye mwenyewe. Na hapo ndipo alifikiria kutafuta usaidizi kwa mganga. Na hayo mambo yote yamefanyika sasa kupitia kwa huyo mganga. Juu bibi yako nikiangalia katika kioo changu naona ako na nyumba yenye amenunua, nyumba nzuri sana, naona pia amenunua shamba na hizo makati za kwanza kwanza.
Nilikuwa ninamtumia pesa.
But na amefanya maendeleo, amenunua nyumba na amenunua shamba yenye mimi naiona tu direct na naweza nikakupeleka mpaka mahali ziko. But juu baba yako alitaka pesa isipitie kwake, ingie kwa unamtumia yeye, akatafuta mbinu. Na ni juu alishindwa na venye atafanya sasa, mganga akamuelekeza akafunga bibi yako akili yake. Sasa ikakuwa ukitumia bibi yako pesa, ikakuwa sasa ukipea bibi yako pesa, ameshafungwa akili na babake anampelekea yote.
Babe, sorry, sorry, sorry. Kuja, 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 kuja. Kumaanisha huwa nina kitu kutumia pesa babe na unapelekeanga tu dad na uniambie.
Na hangekuambia juu alikuwa amefungwa akili yake. Hiyo ndio jambo yenye nataka unielewe zaidi.
Oh, sasa shida ya makosa si yake.
Hata yeye saa hii ndio alikuwa anakuzuia usikuje hapa ndio usijue hayo mambo ama yalifanyika.
Kuja, kuja, kuja. Wa? So this is the planning.
Hivyo ndivyo mambo yamekuwa yakifanyika.
Nimekuambia mambo haijakuwa rahisi na hukujaniamini babe, hujaniamini.
Hadi ukalala na babangu. Hadi ukazaa mtoto.
Si kwa kupenda kwangu, si kwa kupenda kwangu mimi pia sikuelewa nini ilikuwa inafanyika.
Huyu mtoto ako kwa hiyo nyumba ama ako wapi? Ako wapi huyu mtoto? Ako kwa hiyo nyumba?
Hapana.
Hayuko kwa nyumba, nitakuelekeza mahali amemficha juu hakutaka umuone na hakutaka ujue ama ako na mtoto.
Ako wapi?
Juu mlikuwa nikiangalia katika kioo changu venye mlikuwa mmeplan ukikuja mfanye harusi. Ndio maana ameficha huyo mtoto ndio usijue. Na hiyo ilikuwa ni siri na baba yako alikuwa amesema akikwambia tu hivyo anamuua. Na huyo mtoto ndo anasababisha hasa baba yako atake kukuua. Saa hii venye ungefika tu kwa hiyo nyumba kabla sijafika, haungekuwa hai tena.
Sasa hapa daktari utatusaidia aje Madam Angie? Daktari atatusaidia hadi tufike kwa hapo kwa nyumba.
Msikuwe na wasiwasi. Nimeshafika hapa kwa ajili yenu. Nimesimamisha kazi zingine zote nikuje kuwasaidia juu niliona hatari mbele yenu.
Na ndio maana nimeweza kukuja kwa haraka ndo niwasaidie. So usikuwe na wasiwasi, hakuna kitu mbaya itawafanyikia. Nitawapeleka mpaka kwa hiyo nyumba, mjionee, uone sister yako venye amekuwa mwenda wazimu, uone mwingine, nitawapeleka mpaka kwa hiyo chumba chenye huo mwingine anakaa. Amefungwa tu kukaa kwa hiyo kitanda. Baba yako nimekuambia kila saa 9 ya usiku babako anaendanga kufanya mapenzi na yeye. Na hayo ni masharti yenye alipewa na huyo mganga wake.
Vera, daktari anasema kweli.
Ni kweli.
Ndio maana airport huku unataka kutuambia chochote kile.
Singeweza kufunguka. Juu singejua angenichukulia aje. Juu hata hizo vitu mimi pia siamini ati zimenifanyikia. Sikujua. Venye alikuwa natoka tulikuwa na mpango mingi sana na yeye. Lakini sikujua shetani aliingililia side gani tena hadi ikafika mahali hapo. Hata ndio nifike hapo haikukuwa nikuje. Lakini nilijaribu sana. Baba yako hakutaka hata nikuje huko. Hata hajui kama nilikuja huku.
Mpaka saa hii
Na ni
Ndio maana
unajaribu kusema.
ukweli, nikiangalia katika kioo changu, yeye kufika kwake airport alijificha.
hata sikutaka ajue, sikutaka ajue nimekuja.
Ndio alikuwa ameambiwa asikukujie airport na baba yako, na akamwambia akijua ama amekukujia atamfanyia jambo mbaya sana.
Ndio maana aliniambia airport hataki tuende kwa nyumba tumpeleke
Juu sasa hakutaka uone hayo mambo yote. Lakini juu mimi nimeweza kufika hapa, nitakuwa na nyinyi. Bibi yako hata hana ubaya, alifungwa akili yake. Lakini nitawakambani mpaka kwa hiyo nyumba, ujionee hayo mambo wewe mwenyewe na upate hiyo soda katika hiyo meza yenye ilikuwa ikuue. Na ndio ni ujue ama hiyo soda ndio ilikuwa ikumalize, utapata haijafunguliwa. Iko tu hivyo kwa chupa.
kwa chupa.
Alikuwa ameshaambia wenye wako kwa nyumba wasikunywe. Unajua hata yeye mwenyewe ako kwa hiyo kiti juu anaiangalia hiyo soda juu ya huyu sister yako mwenye amemfanya mwenda wazimu asikunywe kwa bahati mbaya. Ako karibu tu nayo.
Sasa saa hii huyu sister yangu mwenda wazimu ako wapi?
Tutampata tu kwa compounds.
Ako hapo kwa compound. Na mama utanieleza penye yako.
Nitakuelekeza mpaka mahali mamako yuko, lakini kwa saa hii juu nimeshaanza kazi yako, nitamshikilia na hata kufa, na nitampea at least akuwe na nafuu hadi uone mama yako, uone mambo yenye amepitia yote, na nikishamponya atakueleza ni nini hasa kilisababisha mpaka akafikia mahali pale. Juu mimi sifanyi kazi ya kubahatisha. Nafanya kazi yenye at least hata nafanya wenye wamefanya mambo kama hayo wakiri wao wenyewe. Juu kuna mahali tafikia after nikishaendeleza na kazi yangu kwa utaratibu, kuna mahali tafikia hata huyo baba yako akiri yeye mwenyewe ama haya mambo yalianza lini.
Kwa hivyo unamaanisha ni mganga mkubwa sana.
Ni mganga mkubwa sana, ako na nguvu, alikuwa ameshapewa cheo katika hayo mambo ya kiganga.
Yaani
My dad.
Yeah. Alikuwa amejihusisha na mganga mkubwa, huyo mganga wake amepewa cheo.
Sasa tukianza venye alishaharibu kichwa ya bibi wangu, my lovely wife, venye nilikuwa nimemiss, nilipanga nikienda UK nikirudi tutapanga harusi tuzae, but ndio hiyo sahii wa sasa utanisaidia aje?
Na pia hicho kitendo chenye alifanya cha kulala na bibi yako ilikuwa ni masharti na ilikuwa lazima ayafuate. Alikuwa ameelekezwa hivyo na huyo mganga.
Ndio sasa wakisema lala na yeye
Ndio akamfunga akili yake, wakalala na yeye, akampea hiyo mimba ya huyo mtoto. Sasa yako na 3 years. Na unaongeanga na bibi yako, lakini aliambiwa asiwahi kuambia mambo kama hayo.
nabeba hujai niambia.
Na angekuambia juu kando na kuambiwa asikwambie, pia yeye amefungwa akili yake asiwahi sema mambo kama hayo.
Wa? My dad. Madam, na uwezi niambia
Lakini mimi pia siwezi jua akili yangu ilipotea wapi. Sijui, sielewi kabisa.
hadi sahii hakuna miaka 3.
I'm sorry.
Sasa daktari utanisaidia aje? Nataka sasa ukitaka utusaidie uanze na huyu akuwe sawa, juu maybe huyu mganga alimfunga.
Sasa hivi niko na nyinyi na siwaachilii. As long as umekubali kusimama kwa ajili ya familia yako na tukaongea na nikakuelekeza vile mambo yamefanyika na ukasimama na ukatoa dhabihu kwa ajili ya familia yenu ndiposa uweze kujua hayo mambo, niko na wewe mpaka dakika ya mwisho na hakuna kitu mbaya itakufanyikia ama ifanyikie bibi yako. Kwa sasa hivi mnafaa kujua kwamba niko na nyinyi na sitawaachilia mpaka ukweli ujiutokeze wazi.
Vera, umesikia?
Nimesikia.
Umeacha kuogopa?
Sasa umekubali tutaenda kwa nyumba, niko na wewe.
Usiogope, tutaenda tu vizuri. Mimi I'm there, I'll accompany you mpaka kwa hiyo nyumba.
Na niwatembeze mpaka hapo, niwapeleke room by room, niwapeleke mpaka uone huyo sister yako mwenye amefungwa kwa bedroom, mwenye ametupiwa hayo mambo yote, mwenye hata baba yako mzazi analalanga na msichana wake na aonangi kama hiyo ni kitu kubwa. Na msiogope, hakuna kitu itawafanyikia.
Hey, ni aibu hadi daktari. Baba analala mtoto wake.
Na haonangi kama ni kitu, lakini ni juu hayo ilikuwa lazima afanye mambo kama hayo juu ni masharti yenye alipewa na mganga.
Daktari, kuna swali, ni babake kumzaa,
Ni babake, real, real father.
kumzaa.
Alifanya hivyo ndio afuate yale masharti yenye alipewa na mganga. Ndio nasemanga kwa mganga hakuna kitu cha urahisi. Lazima at least ahakikishe kwamba ameharibu familia kabisa. Juu sasa hivi familia yako kabla uende US uliacha familia yenu mkiwa na umoja, mkiwa na amani.
Ukweli.
Mamako ako na afya, mkasaidiana hadi ukapata passport ukaenda. After kuenda ilikaa tu 1 year ndivyo hayo mambo sasa yalianza kujitokeza. Na ni hiyo pesa yenye ulikuwa umeenda kutafuta huko ndio imesababisha haya mambo yakafanyika. Juu kama haikukuwa ni tamaa ya pesa, ile amani bado ingekuwa kwa familia.
Sasa alipanga kuniua nikirudi ili abaki na hizi pesa ama
Na usiwahi jua mambo kama hayo ya kiganga. Na pia hiyo mali yako, si nimekwambia bibi yako alikuwa ameshanunua nyumba na akanunua shamba, of which yeye ni siri yake, hajawahi mwambia.
nyumba shamba.
Kwa hivyo hizi pesa zingine ndio amekuwa akipewa mwanaume.
Hizi pesa zingine ndio amekuwa sasa after hiyo 1 year yenye ulikuwa unamtumia pesa, huyo alifanya maendeleo. Na babako akakasirika juu pesa unatumia huyu haipitii kwake. Ikakuwa sasa yeye anataka pesa ipitie kwake.
Exactly.
Na ndio alitafuta.
Naweza kumbuka nilikuwa ninamtumia pesa, maybe nikituma 500K ninamwambia achukue 200K, 100 ape mom na 100 ape dad. Yeah.
Lakini pia hata nikiangalia katika kioo changu naona baba yako alikuwa anakupigia simu anakuuliza mbona unaamini mwanamke na si yeye.
Ukweli, umejuaje daktari maneno haya?
Hakuna kitu yenye mimi siwezi ona. Naonyeshwa kila kitu. Na hata nikiangalia naona vile alikuwa anakuconvince uache kutumia huyu mwanamke, anakuuliza unatumia mwanamke pesa. Sisi ndo wazazi wako wenye tulikushughulikia, unafai ututumie sisi. Lakini wewe ukakuwa unapenda bibi yako sana na ulikuwa una trust bibi yako na ulikuwa unajua pesa yako ukitumia bibi yako itafanya the right thing.
Ukweli.
Na hapo ndipo chanzo cha hayo mambo yote kufanyika kilitokana na pesa yako.
Ukweli. So sasa hii dada ako tu kwa nyumba, alipanga nikikuje aniue.
Ako tu kwa nyumba anakugojea kwa hamu na gamu akumalize.
Na
Leo hii wewe ungekuwa hai.
ya pili ajui ati tuko na bibi wangu hapa.
Bibi yako alifanya kujificha kukukujia airport, alikuwa amenyimwa na hata sahii hawajui penye yako juu bado hakukuwa ameconsult kwa mganga mahali huyo ameenda.
So what if tuende?
Juu chenye ilimfanya asiende kuconsult kwa mganga, juu ile soda alikuwa ilitayarishwa jana na iko kwa meza, alikuwa alielekezwa iweke kwa meza na anaiogopa kuiacha hapo, ndio huyo sister yako mwenda wazimu akunywe, juu hataki kuangamiza huyo, anataka kukuangamiza wewe.
Okay. Okay.
Wah, dunia siku hizi kweli iko na mambo.
Wa?
Yaani daktari, baba ya mtu anasikilia mtu vibaya na ameenda kutafuta pesa kwa ajili ya familia. Kabla ya free at least amepata kijana ako na familia. Yeye anasikia tu vibaya.
Yeye anasikia vibaya.
Hadi imagine.
Na hata chenye pia mimi inanikasirisha ni juu huyu after amekuwa successful hajasahaulika na wazazi.
Yeah.
Anawakumbuka, anasema wapelekee 200K. Kuna wazazi wako mahali wenye wako na watoto wenye hawatumii pesa, lakini huyu anakumbuka wazazi wake, anawasupport.
Every month 200K. Exactly, daktari.
But after that babake ni mbaya, ameangamiza mama yako, ameangamiza masisters wako, amefanyia bibi yako yenye amemfanyia, na bado alikuwa anakusubiri akuue. All that
Wa? My dad.
your dad.
So tukienda najua utatuelekeza venye tutaenda, kila kitu itakuwa poa.
Mimi mkiwa na mimi msiogope.
Na nimekubali utusaidie.
Bora tu tutafanya hiyo kazi kwa utaratibu. Bora tu tukiingia msiguze kitu kwa hiyo nyumba kabla sijawaambia mguze. Msifanye mambo yenu kabla sijawaambia mfanye mambo yenu. Mtakuwa tu after mimi. Ni kama unataka kufanya jambo unaweza ni consult. Daktari, hii naweza fanya hii, nikwambie yes or no. Juu nyinyi wenyewe hamwezi jua kitu yenye imepelekwa kwa mganga ama kitu yenye iko safe kwenu. Msijaribu kuguza kitu kwa hiyo nyumba.
Sasa huwa anasumbua bibi yangu akiwa kwa nyumba, ama bibi yangu anakuanga tu na amani ila wamemchanganya akili?
Hakuangi na amani after tangu waanzane na mambo ya mganga, bibi yako hajai kuwa na amani katika nyumba. Juu kando na kukua wamezaa na yeye mtoto, bado yeye humnyanyasa kijinsia.
Wa baby, hiyo ni ukweli.
Ni ukweli, ndio maana sitaki, sikuwa nataka kukuja huko.
Sasa
Kama si daktari singekuja.
hivi venye daktari ameongea, utakubali tuende kwa nyumba?
Eh.
Lakini
Juu hata mi
Sawa sawa.
pia wewe umeweza unakubali hayo mambo yote ni ya ukweli.
pia nimechoka. Ni ya ukweli.
Sasa venye umesikia mimi mwenyewe najua hayo mambo ni ya ukweli, sasa unafaa kukua na kuni believe juu hakuna kitu mbaya itakufanyikia.
Nimechoka.
Kama niko na uwezo wa kuona hayo mambo, ni nini lingine mbaya yenye litakufanyikia? Hakuna. I'm here and I'll be with you.
Acha kulia babe, acha kulia.
As long as bwanako amesema atasimama kwa ajili ya familia yake na akatoa dhabihu kwa ajili ya familia yake, na mimi nitahakikisha kwamba kazi yenu nimeikamilisha kabisa.
Asante sana daktari.
Na nikishakamilisha kazi yangu, I want to promise you that nitawapea kinga yenye hamtaifanyikiwa mambo mabaya na mtu. Mtu akiwatumia mambo mabaya yatakuwa anarudi kwake mara saba katika jina la Yesu.
Amen.
Maina.
Yeah. I'm here. Na nitawasaidia mpaka the last minute.
So my dear, umekubali?
Usiogope tena, usisumbuane ati uendi ama nini ama nini.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Najua ulikuwa na huo uzito juu ulikuwa unafikiria sasa bwanangu akijua mambo hayo yote atanifanyia nini. But I want to assure you that wewe ni ubavu wake na yeye ni ubavu wako. Cha muhimu tu ni juu ameweza kujua hayo mambo na nimeweza kumweleza kwamba haikukuwa ni kupenda kwako. So usiogope, usitusumbue tena na kila kitu itakuwa sawa.
Umeelewa Vera? Tutembee tu kwa utaratibu, usiogope. Unaona ni hata mnakaa mnapendana ukweli hadi mnakaa kufanana. Unajua watu wakikanga sana kwa mapenzi wakipendana wanaanza kufanana.
Juu hata mi nimeshaangalia kwa katika kioo changu nikaona yeye ni ubavu wake.
Oh, guy, by the
Na ndio maana alimwamini sana hadi ikakuwa anamtumia pesa, na bibi yake na yeye juu pia alikuwa anapenda bwanake sana, ndio alikuwa anatumia ile pesa vizuri kabla hayo mambo ya kiganga hayajawa.
Sorry, sorry babe, sorry babe. Nilituma hiyo flower yenye ulinipea.
Kwa hivyo bibi yake wako anataka kudisappoint bwana yake.
Alikuwa kwanza ingekuwa tu imeendelea venye walianzanga, ungepata mali mingi sana. Ni venye babako alileta mambo ya waganga katika maisha ya familia yenu, ndio ikabadilisha mambo.
Okay, hiyo ni poa. But sasa hivi ukitusaidia daktari, mali maybe dada ametumia sana, bado kuna zingine ama zimepotea zote hivyo?
Baba yako ako na pesa kidogo yenye ameweka, lakini pia mingi ilishia kwa mganga. Juu unajua naye mganga pia alikuwa anatumia baba yako, nataka hii kiwango ndio nikufanyie hivi. Unaona?
Na hakuna maendeleo yenye
Baba yako naona kuna pesa yenye mganga amekula, lakini pia yeye kuna mambo zake zenye amefanya za kisirisiri na hajajumuisha hata mtu wa familia.
Na huyu side chick mwenye ako naye kwa nyumba pia amejua?
Anajua lakini si zote.
Okay.
Oh, kwa hivyo ameambia side chick but hajamwambia yote.
Hajamwambia vitu zake zote. Juu bado alikuwa anafikiriria huyo akikuja na pengine hiyo kumwangamiza ifail atamjibu aje. Ikakuwa anasema wacha pia mimi nijifichie kidogo yenye naweza mdanganya nilifanya.
Na sasa daktari, sasa hivi tu maendeleo yenye naweza sema bibi wangu alifanya na hiyo tu yenye alifanya for the first year pekee, kununua shamba pekee ndio iko.
Bibi yako alinunua nyumba na akanunua shamba. Baba yako amenunua shamba mbili na shamba ya tatu ni yenye bibi huyo mwenye side chick mwenye wako na yeye ndiye anajua.
Side chick.
So kuna mashamba zingine mbili zenye baba yako amenunua na ni za siri. Juu watu wenye angewa inform, juu kumbuka hapatani na mama yako ndo akamtupia ugonjwa. Sasa watu wengine wenye ange inform ni hao masisters wako, na kuna yale mambo ya yenye alishaambiwa awafanyie. Sasa haezi akawaambia. Sasa imekuwa ni siri yake. But already nikiangalia ako na mpaka title deeds.
Kwa hivyo amenunua mashamba, akajenga manyumba na gari.
Kwa hizi shamba zote.
Amenunua pia gari moja. Ako na mashamba tatu, moja ndio side chick wake anajua, mashamba mbili ni zake za siri siri, na pia ako na manyumba mbili zake zenye amenunua.
Anajua.
Alafu sasa hiyo pesa nyingine imeshia kwa mganga.
Alikuwa anatumia sana kwa mganga. Okay.
Maajabu.
So daktari, kuuliza tukienda huko hakuna kitu kitatufanyikia?
Hakuna kitu mbaya yenye itawafanyikia. Mimi nawaashua kwamba niko na nyinyi. Na hakuna siku hata moja nitawatangulia kwa kila kitu.
Sasa wewe ndio utakuwa mbele.
Na hakuna siku hata moja nguvu za mganga zitaibishana na nguvu za Mungu. As long as unaomba na unaamini Mungu aliye hai, hakuna siku hata moja hizo nguvu zitaipatana. So msiogope ati nini nini, hakuna kitu mbaya itawafanyikia. Hiyo ndio kitu yenye naweza nikawaashua.
Sasa hii tunaweza enda ama
Saa hii tunaweza enda, msikuwe na wasiwasi.
Beba hii.
Sasa niwasaidie tu.
Asante sana. Sasa umesema huku nyumbani unapitia shida my dear.
Nimepitia shida. Lakini nakwambia bado tu kama sio huyu daktari singeenda.
Ungekatalia.
Mimi singeenda.
Na chenye hasa kinafanya hata asiende, nimekwambia hata after baba yako kuzaa na yeye mtoto, bado anamsumbuanga na kimapenzi, anamlazimishanga wafanye mapenzi na yeye. Hiyo ndio jambo yenye pia yeye anaogopa.
Wa. Babe, ni mbaya. Na uwezi niambia.
Singeweza kuambia, nguvu singepata. Ningetoa nguvu wapi ya kukuambia maneno?
Daktari, mi naona tu ninaweza kasirika nipige huyo dad.
Usimpige, kumbuka yeye ni babako mzazi. Hata kama amekufanyia hayo yote, usiwahi lipisha ati ubaya. Never. Achianga Mungu akuulizie. Usiwahi fanya jambo kama hilo.
Sasa babe, tunaingia na wapi?